Aina tatu au kuna mambo au kuna vitu vya aina tatu, niwekee hivyo, ambavyo vitakufanya wewe usiamini jina hili. Cha kwanza ni joka linalotawala kwenye anga. Cha pili ni nabii wa uongo anayetawala kwenye ardhi. Cha tatu ni mpinga Kristo anayetawala kwenye bahari. Sasa hawa wakiungana lao ni moja, wote wapo katika giza. Kwa hiyo wana nguvu kubwa ya kutawala na kuweza kukushinda wewe, na hao sasa ndio wanaweza ingia ndani yako wewe, wakaweka makao ndani yako wewe. Maandiko anasema kama ufalme ukifitinika, kama ufalme ukifitinika unawezaje kusimama? Yaani kama mnaniita nimetoa pepo kwa Beelzebuli, maana yake na mimi mnaniunganisha kwenye hayo mapepo. Kama ni mmoja wa hayo mapepo, kama ni mmoja wa watu wa gizani, ufalme ukifitinika unawezaje kusimama? Maana yake kama ufalme ukigawanyika, haleluya, kama ufalme ukigawanyika, ukitengana, unawezaje kusimama? Jibu linakuja, haiwezekani. Kwa nini? Sababu shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Hawezi kumtoa shetani mwenzake. Mnasema ni mkuu wa Beelzebuli, haya, lakini kumbuka shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake. Manake lazima ije nguvu nyingine. Anasema lakini kama watu wenu, watoto wenu wanasaidiwa kwa jina la Bwana au kwa Roho Mtakatifu, manake ufalme wa Mungu umewajilia. Ule ufalme uliokuwa unatawala ndani yenu haupo tena, umeaibishwa. Na leo utaona matendo makuu ya Bwana hapa, ya kwamba kila falme inayotawala ndani yako lazima iaibishwe, lazima iondoke, lazima ipotelee mbali, na wewe uwe huru katika jina la Yesu. Utawale pamoja na Baba duniani mara 100, kisha uzima